بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake, wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Amma ba'd, tukiwa tunaendelea katika taaliki yetu ya 8 kuhusiana na maneno ya Muhammad Bachu kuelekea bango la radi lililotangazwa na Sheikh Hassan Jamada, Allah amuhifadhi. Leo tunaingia katika kipengele muhimu katika vipengele ambavyo huyu bwana yeye amevileta katika kutaka kutetea kwamba haifai au kutetea msimamo wake ya kwamba ismul masdar haiwezi kutumika kwa maana ya alfa'il. Sawa eh? Hakadha. Japo huyu jamaa aligonga gonga sana, kwa sababu mwanzo alisema hicho Kiarabu hakipo, hicho Kiarabu ni cha uongo, maneno kama hayo. Sawa eh? Mwanzo kabisa alizungumza eti Kiarabu ni cha uongo, baadaye akasema Kiarabu cha kinyume nyume hicho. Maneno mengi sana akionyesha kwamba neno hili halipo kabisa. Lakini katika audio yake aliyoitoa jana, ambayo tumeweza kufanyia taariki jana, akasema kwamba baadhi ya wanawachuoni wamepinga, kwa maana kwamba huu msimamo kwake yeye upo. Yani audio hii akaonyesha kwamba lile bango la Sheikh Jamada lile ni kweli sahihi kwa msimamo wa wanawachuoni fulani, lakini msimamo wake yeye unaona si sahihi. Tumeelewana hapo eh? Haya ni maelezo tu kwa ufupi, lakini katika ile audio ya jana ametulisha sana matango pori mengi mno. Tena bahati mbaya amefanya talbisi kubwa sana katika kunukuu baadhi ya vitabu ambayo wao wanazungumza kitu kingine kabisa, wala hawazungumzi masala haya ambayo ndio nukta ya mzozo, wana vitu vingine kabisa. Yeye akatumia zile akwali akalazimisha kuleta katika nukta ya mzozo. Kwa hiyo bwana akakimbilia katika kitu kinachoitwa katika fani ya lugha at-taradufu. At-taradufu hiki ni kitu muhimu sana katika fani ya lugha ya Kiarabu, at-taradufu. Sawa eh? Akakimbilia hapo at-taradufu. Maelezo yake Muhammad Bachu ni kwamba katika kuelezea neno hili at-taradufu akasema haiwezekani maneno mawili tofauti yakashirikiana katika maana moja. Sawa, haiwezekani maneno mawili tofauti yakashirikiana katika maana moja. Kisha baada ya hapo akatumia mfano kwamba mfano neno hadhayanan na neno alhadhi, maana yake ikawa ni moja, mfanyaji hiki kitu haiwezekani. Sawa eh? Hiki kitu akifanyaje? Hakiwezekani. Yeye akaingiza neno hadhayanan na alhadhi katika kipengele cha ataradufu, yani kuingiza masdari na ismul fa'il, hivi vitu viwili hivi kwake ndo najua ndio ataradufu hiyo. Sawa eh? Kwake ndo nini hiyo? Ndo ataradufu. Hii akaeleza kwa maana hiyo, kwa maneno mawili ambayo yani yako katika sigha tofauti yakashirikiana maana ikawa ni moja. Mfano alhadhi na hadhayanan, alhadhi na hadhayanan, maneno haya mawili haiwezekani yakatumika kwa maana moja kwamba ni mfanyaji. Wako wanaochona wanaopinga taradufu, akatumia mfano maneno haya mawili ambayo ni alhadhi na hadhayana. Mimi nimwambie Muhammad Bachu kwamba ab'adta nuja, umepeleka mbali malisho.
Siko ulikokwenda, na hilo unalolizungumza wewe halihusiani kabisa na ataraduf, ni kitu kando kabisa ukizungumza.
Ameweka wazi hivi, anasema idha aqadahu haula kauni ikhtilafi al-ibarati wal asma'i mujiban li ikhtilafi al-maani. Asema ameufungamanisha huo mlango kwamba kule kutofautiana kwa ibara na kutofautiana kwa majina, ukiona ametofautiana hilo linawajibisha kutofautiana maana. Sikiza vizuri ya maneno, anasema kutofautiana kwa ibara na kutofautiana kwa majina, hilo jambo linakuwajibishia wewe uone hapo panakhtalafiana maana zake. Kwa hivyo kama neno alhadhayan na alhadhi yametofautiana haya maneno katika matamko yake, hivyo muundo asigha ilivyo, basi jua kwamba hata maana yake vile vile inatofautiana. Sikiza, anasema wanassa fihi sarahatan, na akaeleza katika kitabu chake kwa uwazi kabisa, ala annahu min almuhal, kwamba hilo jambo haliwezekani, an yakhtalifa allafdhani, yatofautiane matamko mawili, wal maana wahid, kisha maana ije iwe moja, haiwezekani. Hadhayan mropokaji, alhadhi mropokaji, haiwezekani. Lazima neno moja tu ndio litakuwa maana yake mropokaji hapa, kwa sababu maneno haya yote yanatoka katika mzizi mmoja, kila neno limegawanyiwa maana yake. Usilete ushamba.
Hicho ni kitu kingine wanakizungumza Muhammad Bachu, akihusiani kabisa na ataraduf. Hii elimu alivyofafanua Muhammad Bachu makosa, na mifano aliyotoa katika kufafanua elimu hii mingi katika mifano hiyo ni makosa, na ile ambayo ilikuwa ni usahihi Muhammad Bachu alikuwa asimami katika mifano ile, au amesoma hizi ibarati lakini ameshindwa kuelewa nini makusudio na nini malengo ya matamshi haya yanayotajwa na wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo haiwezekani maneno haya mawili ambayo ni hadhayanan, neno hadhayanan na alhadhi yakashirikiana katika maana moja, hilo haliwezekani. Amelipata hilo katika kufanua kipengele cha ataradufu. Umeelewana? Akadha. Sasa ukiangalia neno alhadhi na hadhayanan, hapa kuna masdar ambao ni hadhayanan, alafu kuna ismul fa'il ambaye ni alhadhi. Masdar na ismul fa'il. Shikeni hivyo vitu viwili kwamba kuna masdar na ismul fa'il katika neno hadhayanan na alhadhi. Mimi nataka nimfundishe Muhammad Bachu kwamba hii fani ya ataradufu hii aliyoingia, kwa jinsi nilivyomsikiliza inaonekana haijui kabisa, au amefanya talbisi moja katika mawili, ima hajui kabisa kuhusiana na ataradufu ni kitu gani, au ameamua kufanya talbisi kwa ajili ya kuinusuru nafsi yake kwa mahala alipofikia. Huenda kimoja katika haya mawili yeye ameyafanya. Mimi nitamfundisha ataradufu maana yake ni nini. Wanawachuoni wanapoeleza ataradufu maana yake ni nini, na wanapotoa mifano katika ataradufu pia wanaelezea ni kitu gani hasa makusudio katika kipengele hiki cha ataradufu. Kitu cha kwanza lazima tufahamu nini maana ya ataradufu. Kilugha ni atatabu, ima kisheria wanasema dalalatu adadin min alkalimati almukhtalifa ala ma'na wahidin. Hiyo ndio maana ya ataradufu, dalalatun au dalalatu adadin min alkalimati almukhtalifa ala ma'na wahid. Sawa, yanaweza kupatikana maneno tofauti tofauti, sawa, maneno yale yakawa yanajulisha maana hii moja. Kwa hiyo kujulisha idadi ya maneno mbalimbali kujulisha maana hii moja, hiyo ndio inaitwa ataradufu. Yani maneno yamepatikana tofauti tofauti, yale maneno yanajulisha maana moja, sawa. Hii ndio inaitwa ataradufu. Kwa maneno lazima yawepo mawili, alafu linalojulisha neno hili na neno hili kiwe ni kitu hiki kimoja. Kwa neno hili linajulisha kitu hiki na neno hili linajulisha kitu hiki hiki kimoja, lakini yale maneno ni tofauti kabisa. Basi hii ndio inaitwa nini? Ataradufu. Ukisema alhadhi, huyu ni mfanyaji. Hadhayanan, huyu ni hii ni masdar. Masdar na ismul fa'il haijulishi maana moja. Kwa hiyo huwezi ukaingiza masdar na ismul fa'il katika mada ya ataradufu, hapo utakuwa umepoteza maana, wala sio maana yake. Lazima maneno haya mawili Kila neno liwe kivyake, yani neno hili ni tofauti na hili, lakini maneno yote mawili yanajulisha maana moja. Hii ndio inaitwa katika sheria at-taradufu, katika sheria ya lugha inasema. Sawa eh? Kama lugha kuna mambo ya kisheria, basi katika istilahi ya lugha inaitwa nini? At-taradufu. Hii inaitwa at-taradufu. Tumeelewana? Mfano unaochuoni wakataja baadhi ya mifano. Haya yote ambayo ninayataja haya, vitabu vifuatavyo ni vitabu vilivyofanywa maraji katika kuhakikisha haya ninayoeleza yote kuwa ni sahihi. Kitabu cha kwanza, kitabu kinachoitwa Al-Muzhiru cha Al-Imamu As-Suyuti rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika pia kitabu kinachoitwa As-Sahibi fi fiqhi al-lughati cha Al-Imam Ibn Faris. Kadhalika pia kitabu kingine kinaitwa Al-Furuq al-Lughawiyya cha Abu Hilali Al-Askari au Abu Hilali Al-Askari, li Abi Hilali Al-Askari, inaitwa Al-Furuq al-Lughawiyya. Kadhalika pia kuna kitabu kinaitwa pia Al-Furuq al-Lughawiyya li Muhammad Shayi, li Muhammad Shayi. Hawa pia wameeleza katika vitabu vyao kuhusiana na kitu kinachoitwa at-taradufu. Kadhalika kuna kitabu kinaitwa Ilmu Dalala. Kadhalika kuna kitabu kinaitwa Fiqhu Lughati Linadiri, ameandika pia katika Fiqhu Lugha, na kuna Ilmu Dalala li Ahmad Mukhtar Umar. Hii Ilmu Dalala tofauti na ile ya mwanzo ya Ahmad Al-Karaid, kwa sababu ile ya Ahmad Al-Karaid ni Ilmu Dalala baina an-nadhari wa at-tatbiq, inaitwa hivi, lakini ya pili ya Dr. Ahmad Mukhtar Umar inaitwa Ilmu Dalala. Hakuna maelezo mengine mbele yanayoendelea katika jina la kitabu hiki. Hawa wanawachuoni wa lugha wametuelezea katika vitabu vyao kuhusiana na kitu kinachoitwa at-taradufu katika vitabu vyao. Na maelezo haya yote nitakayotoa leo haya, ukifanya bahthi katika vitabu hivi utakenaika zaidi. Elewana? Haka. Sasa tukianza na jambo la kwanza kwamba tumeona ataradufu ni kwamba kujulisha kwa idadi ya maneno tofauti tofauti, maneno yale yote yanajulisha maana hii moja. Hiyo ndio inaitwa nini? Ataradufu. Mfano kwa kawaida kwanza, mfano mtu akisema qama, maana yake nini? Amesimama, si ndio? Ehe, qama amesimama. Au waqafa, waqafa pia amefanyaje? Amesimama. Au mtu akasema jalasa, jalasa maana yake amefanyaje? Amekaa. Au akasema qaada, qaada maana yake amefanyaje? Amekaa. Ukiangalia qaada ni neno lingine na jalasa ni neno lingine, lakini maana imerudi kwenye maana hii, maana moja. Hii ndio inaitwa ataradufu. Sio maana ya alhadhi, maana yake mropokaji, hadhayana uropokaji, alafu ukasema hii ni ataradufu. Hapana, hicho ni kitu kingine kabisa, kwa sababu hii maana yake mropokaji, hii maana yake uropokaji, maana ni mbili tofauti. Swala kwamba hii yafaa kutumika kwa maana hii, hii ni mada nyingine sasa, ambayo hii tulishawahi kuizungumza, na kama ikihitajika ziada pia tutakuja kuizungumza. Si hatuzungumzie kwamba neno hili moja la maana lina maana ya mfanyaji, hili moja lina maana ya masdar, tukasema kwamba ismul fa'il na almasdar hizi ndio ataradufu zenyewe. Hapana, sio hivyo. Wanawachuoni hawaelezi hivyo. Mfano, nitataja mfano. Mfano ukitaka katika taradufu mtu akasema raaitu shay'a, raaitu shay'a, akatumia neno raaitu. Raaitu maana yake nimefanyaje? Nimekiona. Raaitu shay'a, nimekiona kitu. Sawa eh? Lakini pia mwingine anasema wa absartu shay'a, absartu maana yake nini moja, nimefanyaje? Nimekiona. Sasa raaitu na absartu haya ni maneno mawili tofauti, hata katika herufi ni tofauti kabisa, lakini maneno yote mawili yanarudi katika maana hii, maana moja, maana yake ni kuona. Raaitu wa absartu, nimekiona kitu, nimekiona kitu. Lakini raaitu herufi zingine, absartu ni maneno mengine, ni herufi zingine, lakini maneno haya mawili tofauti yamerudi katika maana hii, katika maana moja. Au mtu akasema shahadtu shay'a, nimekishuhudia kitu, nimekiona kitu. Raaitu, absartu, shahadtu, maneno tofauti, lakini yote katika maana yana maana, maana yake ni moja, kwamba huyu mtu kile kitu amefanyaje? Amekiona. Hii ndiyo maana ya ataradufu walioitaja Wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu. Si tunaelewana? Hakadha. Leo ni somo tu. Leo ni nini? Leo ni somo. Tunafundisha kwamba ataradufu ni nini. Asikimbilie huku kwamba akasema alhadhi na hadhayanan, hii ni ataradufu. Wanachuoni wanasema wako wanakubali ataradufu, wako wanaopinga ataradufu. Wanawachuoni hawaelezi ataradufu kwa maana hiyo unayosema wewe.
Tuingie katika kitabu cha Dr. Muhammad Faisal. Muhammad Faisal katika bahthi yake masala ni haya haya, kutumia neno fulani kwa maana ya neno fulani, kutumia hadhayan kwa maana ya mropokaji, ismul fa'il. Anasema hivi Dr. Muhammad Faisal anasema wa ankara ba'dhuhum, na wamepinga baadhi ya wanavyuoni ataradufa, kufanana maana. Muona hivyo nilivyotaja hapo nyuma katika kitabu hiki. Kitabu hiki kinaonyesha wazi kwamba maneno hayafanani maana, la yusharikuha fihi ghairuha, kila neno lina maana yake wala halishirikiani na neno jingine. Ndio huku Dr. Muhammad Faisal anasema hivi, wamepinga baadhi ya wanavyuoni at-taraduf, kufanana maana.
Wewe unaongea kitu kingine kabisa. Anachoongea katika lugha kinaitwa almushtaqat, sio taraduf, kitu tofauti kabisa. Sawa? Kwa anakukimbilia yeye, na huku tulikokuwa sisi anatafuta njia ya kukimbilia. Sitomrudisha hapo kwamba hii sio ataradufu. Na dalili ya kwamba hii sio taradufu, tutamuuliza baadhi ya maswali hapa, tutajua kwamba hii ataradufu kivipi, kwa sababu ataradufu ina aina zake. Sawa? Tukija katika mbele ya somo, kama tutalazimika kesho kuendelea na mada hii pia, tutaeleza aina za ataradufu na sababu zake. Lakini kama muda ukitosha pia tunaweza kueleza sababu za ataradufu. Tayib. Anasema hivi, mfano wa pili katika kuifahamu ataradufu, tabi'atu fulani, tabi'atu fulani, na mwingine akasema khuluqu fulani. Umeelewana hapo eh? Tabi'atu kwa Kiswahili maana yake tabia. Tabi'atu fulani, tabia ya fulani. Na mwingine anaweza kutumia tabia akasema khuluqu fulani, tabia ya fulani. Unaona hapo eh? Neno la kwanza ni tabi'atu, neno la pili ni khuluqun. Haya ni maneno mawili tofauti, lakini kwenye maana yanarejea kwenye kitu kimoja, maana yake ni tabia. Tumeelewana? Sasa hii ndio inaitwa ataradu, kwamba wako wanaochuoni wanaokubali jambo hili kwamba liko katika lugha na wako wengine hawakubali hilo. Sio alhadhi na alhadhayan, siko huko. Haya mambo ni tofauti kabisa. Wanasema hivi katika kueleza pia, khafa ar-rajul, khashiya ar-rajul. Ona maneno eh? Khafa ar-rajul, mtu ameogopa. Lakini mwingine akatumia khashiya ar-rajulu, mtu ameogopa. Khashiya na khafa ni maneno mawili tofauti, lakini kwenye maana inarejea kwenye maana hii moja. Mpaka hapo sijui umeelewa maana ya taradufu eh? Hakadha, hiyo ndio maana nini ataraduf. Sio niambie alhadhi maana yake mrupukaji, alafu hadhayanan maana yake urupukaji, uniambie hii ni ataradufu. Taradufu kivipi? Mbona fani ya lugha yawa ngumu kwako kiasi hiki? Sawa, hii sio taradufu. Huku ni kudanganyana, huku ni kulishana matango poli. Si kweli, hii sio taradufu aslan, haiwezi kuwa taradufu biwajhi min alwujuhi, kwa namna yoyote haiwezi kuwa taradufu hii. Hakuna mwanachuoni wa lugha anasema kwamba hii ni taradufu, kwamba ismul masdar na masdar, ismul fa'il na masdar vikinapokuwa vitu hivi viwili, basi hii ndio inaitwa ataraduf. Hakuna mwanachuoni huyo wa lugha aloita hii kuwa ni ataraduf, hakuna. Tumeelewana? Naam. Mfano anasema hivi, fulanun yushbihu fulanan, fulani anafanana na fulani. Mwingine anasema fulani yushkilu fulanan, fulani anafanana na fulani. Yushbihu na yushkilu, ukiangalia maneno ni mawili tofauti, lakini maana inarudi kwenye hii, kwenye maana moja. Au unasema fulani fulanu yudahi fulana, au ukasema pia fulani yumathilu fulana, yani fulani yudahi fulan au yumathil fulan. Neno yudahi na yumathilu ni maneno mawili tofauti, lakini maana inarudi kwenye maana hii moja, kwa maana anafanana naye fulani. Hii ndio inaitwa ataradufu katika fani ya lugha ya Kiarabu. Wakaendelea kutaja wanaochuoni mifano, wakasema mfano neno hafwatun na neno zallatun na neno kabwatun.
Na neno saqtatun. Haya maneno manne yote haya maneno manne tofauti kabisa, lakini maneno yote manne maana yake ni hii moja, kwa maana ya kuteleza. Mtu anaweza kusema likulli alimin hafwatun, kwa maana kila mwana wa chuoni anakutelezi, kuna sema atateleza. Na mwingine anaweza kusema likulli alimin kabwatun, kila mwana wa chuoni ni mwenye kuteleza, anakuteleza. Neno kabwatun na hafwatun ni maneno mawili tofauti, lakini kwenye maana yanarejea kwenye maana moja. Hii ndio wanawachuoni wanaita ataradufu, lakini sio alhadhi na alhadhayan useme ni ataradufu. Hii haiwezi kuwa ataradufu
Anasema la yusharikuha fihi ghairuha, haishirikiani katika maana hiyo na neno jingine. Haiwezekani maneno mawili tofauti yakashirikiana katika maana moja. Eti neno hadhayanan na neno alhadhi yakashirikiana yote mawili, maana yake ni mropokaji. Haiwezekani.
aslan, haiwezi kuwa taradufu. Tumeelewana? Tayib. Hapa nitaeleza baadhi ya wanawachuoni. Sasa tunaizungumzia taradufu. Yeye mambo ya alhadhi na alhadhayan tumeona sio taradufu. Sawa eh? Na hata kama tukampa miaka mingapi hawezi kuthibitishia kwamba hii ni ataradufu kwa kitabu chochote kinachosema kwamba ismul fa'il na almasdar zinaingia pia katika taradufu, au ismul madhi au fi'lul madhi na fi'lul mudari pia zinaingia katika taradufu. Hawezi kuthibitishia hilo jambo. Neno moja alafu likafanywa nani zile likavunjwa vunjwa, sawa, alafu niambie kwamba lilipovunjwa hapa likawa maana hii na hapa likawa maana hii, hizi ni katika taradufu? Hapana. Tunamwambia hivi, tasrifu al-asli al-wahidi ila suwarin mutaaddida liyadulla ala maani mukhtalifa laysa min at-taradufi. Kusarifisha, sawa, neno moja au asili moja kuileta katika sura tofauti tofauti, kila sura ilete maana yake, kama ilivyokuwa hadha wakati uliopita, yahdhi wakati uliopo, hadhian masdari yake. Hapa tulichofanya tumefanya tasrifu aslul wahid ila suwaril mutaaddida, sawa, ila suwarin mutaaddida. Tumefanya tasrifu ya asli moja ila suwarin mutaaddida, kwenye sura tofauti tofauti. Tasrifu hii liyadulla ala maani mukhtalifa, ili tasrifu hii iweze kujulisha maana tofauti tofauti. Hii haitwi kuwa ni ataradufu, haitwi hiyo. Kwa sawa eh? Kwa tasrifu al-asli al-wahidi ila suwarin mutaaddida liyadulla ala maani mukhtalifa, sio katika taradufu, kitu kando kabisa, hakihusiani. Kwa hawezi kutetea mada yake kwa hoja hii ya ataradufu, ni hoja kando kabisa, haviendani. Sasa tuingie katika kuizungumzia ataradufu ambayo wako wanawachuoni wanaikubali kwamba ipo katika lugha na wapo wanawachuoni hawakubali ataradufu katika lugha. Allahu almusta'anu alayhi. Raha sana. Aywa. Katika almuthbitun litaradufi, katika wanawachuoni waliothibitisha uwepo wa ataraduf ni al-Imam Sibawaihi, ni al-Imam Sibawaihi, imam katika lugha Sibawaihi. Yeye anasema hivi al-Imam Sibawaihi ni katika watu mashuhuri mno waliothibitisha uwepo wa ataradufu, sawa eh? Katika mlango wake ulioitwa al-lafdhu lilmaani anasema hivi Sibawaihi, i'lam anna min kalamihim ikhtilafu al-lafdhaini liikhtilafi al-ma'nayaini. Anasema Sibawaihi, tambua hakika katika maneno yao Waarabu kuna maneno ambayo yanahitilafiana matamshi, yani tamshi hili ni tamshi lingine, lafdhi hii ni nyingine, sawa. Ikhtilafu lafdhaini, zinatofautiana lafdhi mbili, liikhtilafi almaanayaini, kwa sababu ya kutofautiana maana zake. Hapa sasa atatoa mfano chini, atatoa mfano, anasema hivi waqtilafu lafdhaini, na kuna jambo la pili, yeye akaweka katika makundi matatu. Jambo la pili, waqtilafu lafdhaini, Kutofautiana matamko mawili, wal maana wahidun, na maana ni hii moja. Hii ndio inaitwa nini? Ataradufu. Matamko mawili yametofautiana, lakini maana ni hii ni moja. Hii inaitwa ataradufu. Anasema Sibawaihi maneno hayo, anasema wattifaqu lafdhaini, lakini pia katika lugha ya Kiarabu kuna kuwafikiana matamko mawili, yani matamko haya mawili yamewafikiana. Wattifaqu lafdhaini, na yakuwafikiana matamko mawili, wal maana wahidun, na maana ikawa ni moja. Fakhtilafu lafdhaini, sawa eh? Hapa Sibawaihi anasema wattifaqu lafdhaini wal maana mukhtalif. Nilikuwa natafuta maneno eh? Naam. Na kuwafikiana matamko mawili ni aina ya tatu. Aina ya kwanza ndio Sibawaihi, ikhtilafu lafdhaini, sawa eh? Lafdhi mbili zikatofautiana, liikhtilafi maanayaini, kwa sababu ya utofauti wa nini? Wa maana, sawa eh? Lakini sehemu ya pili aliyogawa akasema hivi Sibawaihi, wakhtilafu lafdhaini, na kutofautiana matamko mawili, wal maana wahid, na maana ni hii moja. Hapa akasema wattifaqu lafdhaini, sawa, wal maana mukhtalif, na kuna kuwafikiana matamko mawili lakini maana ikawa tofauti. Matamko mawili yote ilikuwa ni tamko moja, matamko mawili sawa, lakini hapa likatafsiriwa kwa maana hii na hapa likatafsiriwa kwa maana ile. Umefahamiana? Hayo ni mambo yapo yanawezekana. Anasema lugha ya Kiarabu maneno yapo katika sampuli hizo tatu. Akatolea mfano akasema faktilafu lafdhaini liikhtilafi almaanayaini, anasema kutofautiana matamko mawili kwa sababu ya kutofautiana maana zake mbili, huwa hilo linakuja nahu, mfano jalasa wa dhahaba. Jalasa wa dhahaba, amekaa na ameenda. Jalasa na dhahaba lafdhi ni mbili tofauti, lakini maana pia ni mbili tofauti. Akasema waqtilafu lafdhaini, hapa ndo mahalu shahid. Waqtilafu lafdhaini, na kutofautiana matamko mawili, wal maana wahidun, na maana ikabaki kuwa ni moja. Nahwu, mfano dhahaba wantalaqa, ukitumia neno dhahaba au intalaqa, maana haya matamko mawili, lakini maana yake nini? Ameenda. Intalaqa Muhammadun ila almadina, dhahaba Muhammadun ila almadina. Matamko ni mawili, lakini maana ni hii ni moja. Sibawaihi anasema pia katika Kiarabu hiyo kitu hicho kitu kipo, na hii ndio inaitwa ataradufu. Hii inaitwa nini? Ataradufu. Huyu ni mwanachuoni wa kwanza katika wanachuoni wenye kuthibitisha uwepo wa ataradufu. Mwanachuoni wa pili ni Al-Asma'i. Alafa fihi kitaban, ametunga katika jambo hili kitabu. Unwanuhu, anwani ya kitabu hicho ameita mattafaqa lafdhuhu wakhtalafa ma'nahu, ne maneno ambayo lafdhi zake zinawafikiana lakini maana zinafanyaje? Zinatofautiana. Wakana yaqulu ahfadhu lilhajari 70 isman, na alikuwa akisema huyu Al-Asma'i, mimi nimehifadhi kwenye jiwe, neno jiwe nimehifadhi majina 70. Jina hili hili yote maana yake ni jiwe, lakini matamko ni nini? Tofauti tofauti. Hii ndio inaitwa ataradufu. Sawa. Mwanachuoni wa tatu alladhi alafa kitaba al-alfadhi al-mutaradifa, yeye ametunga kitabu kinaitwa al-alfadhu al-mutaradifa. Hapa alikuwa anazungumzia ataradufu katika kitabu hiki. Mwanachuoni mwingine Ibn Khalawayhi alladhi kana yaftakhiru bi annahu jamaa lil-asadi 500 ism. Anasema yeye alikuwa akijifakharisha kwamba amekusanya kuhusiana na simba majina 500. Sawa eh? Majina mangapi? 500. 500, majina 500 amekusanya kuhusiana na simba. Walilhayati 200, na kuhusiana na haya, haya manake nyoka, majina 200, matamko mbalimbali 200. Wa annahu yahfadhu lisaifi 50 isman, naye anahifadhi kuhusiana na upanga majina 50. Amehifadhi majina 50 kuhusiana na upanga. Upanga huu kuna majina matamko tofauti tofauti, lakini yote maana yake yanarudi kwenye nini? Kwenye upanga, majina 50. Hii ndio inaitwa katika fani ya lugha kuwa ni almutaradifat.
Haya majina ndio almutaradifatu, na kuzungumzia huku ndio kunaitwa ataradufu. Tumeelewana? Hakadha. Lakini mwanachuoni mwingine anaitwa Al-Fairuzabadi, ambaye yeye ameandika kitabu amealafa kitaban fi taradufi biunwan, ameandika kitabu katika amekita kwa jina la Ar-Rawdul Maslufu fima lahu ismani ila uluf. Ameandika kitabu hicho akizungumzia Ar-Rawdul Masluf fima lahu ismani, katika vitu ambavyo vina majina mawili ila ulufu mpaka 1000. Yani kitu kina majina mawili mpaka 1000, majina yote maana ni kitu kile kile kimoja. Ameandika kitabu hicho, sawa eh? Yeye akaandika kitabu hiki, na huyu ni katika wanaochuoni wanaothibitisha uwepo wa ataradufu, sawa. Naam, hawa wanaochuoni wana hoja zao za kwamba kwa nini ataradufu ipo. Wana hoja zao, wanasema hivi: lau kana likulli lafdhatin maana ghairu maana al-ukhra, lau kama lingekuwa kila tamko lina maana yake, maana hiyo haipo kwenye maana nyingine, lama amkana an nu'abbira an shay'in bighairi ibaratihi, tusingeweza kukielezea kitu, kukifafanua kitu kwa lugha nyingine sio kwa ibara yake. Mfano, Allah kwenye Qur'an anaweza kuongea maneno, yale maneno yanahitajika tafsiri. Tafsiri unaitoa wapi? Unatafuta maneno mengine yanayoeleweka zaidi, yanayofafanua zaidi ibara ile, kwa utatumia neno lingine ambalo litakuja kuweka wazi na neno lilotumika kule. Sasa wao hoja yao ni kwamba lau kama ingekuwa kila neno maana yake haihusiani na maana nyingine, yaani ukisema qada na jalasa, haya ni maneno mawili tofauti, ingekuwa hivyo tungeshindwa kutolea maelezo kuhusiana na ibara, isipokuwa tungelazimika kutumia ibara ile ile tu. Na maana ya qada hatuelewi qada, yani kutaka kuambia watu qada maana yake ni jalasa, isingewezekana hivyo, kwa sababu jalasa si maana ni nyingine na qada si maana ni nyingine. Isingewezekana maneno haya kutaka kumfanulia mtu maana ya qada ukatumia jalasa, hilo lisingewezekana. Tafahamiana? Anasema wadhalika anna naqulu, kwa ajili hiyo ndio maana sisi tunasema fi, katika neno hili la raiba fihi, la raiba fihi. Mtu anasema raiba maana yake nini? Tukamfano kusema ai la shakka fihi, raiba kwa maana ya shaka. Kumbe kwa mtu anakuambia shaka maana yake ni raiba. Kwa anasema lau kama hili lisingekuwepo katika lugha ya Kiarabu, lisingekuwepo hili, basi ingeshindikana kufafanua maneno mengine kwa lugha zingine. Hiyo ndio inaitwa ataradufu. Wewe Muhammad Bachu, hiyo ya kwako wewe unazungumza hiyo sio ataradufu kabisa, wala wanaochuoni wa lugha hawaijui hiyo katika ataradufu, na hakuna kitabu hata kimoja wanachoelezea kwamba ismul fa'il na almasdar pia ni katika ataraduf. Hakuna kitabu hicho, hawezi kupata Muhammad Bachu, hiko kitu hakuna. Tafahamiana, hiko kitu hakuna. Angefanya bahthi kwanza kabla ya kurupuka. Haya ni mambo ya kielimu, hayahitaji mtu kukurupuka tu, kuzungumza tu. Tuelewana? Tayib. Anaendelea anasema hivi katika ufunuo wa ahlul lugha idha aradu an yufassiru al-lubb, watu wa lugha wanapotaka kutafsiri neno al-lubbu, sawa, wanapotafsiri hili neno qalu huwa al-aqlu, wanasema al-lubbu maana yake al-aqlu, ulul albab, ulul uqul, albab al-uqul, al-lubbu al-aqlu. Kwa utakaposema al-aqlu ni ibara nyingine, maneno mengine, lafzi nyingine, sawa, na al-lubbu ni lafzi nyingine. Lakini sasa lafzi hizi mbili zimerudi kwenye maana hii moja, kwa maana yake ni akili. Hii inaitwa ataradufu katika lugha ya Kiarabu, sio alhadhi na hadhayani useme hii ni ataradufu. Hiyo sio ataradufu. Muhammad Bachu hapo umedanganya pia. Yale matango pori yanaendelea ya Muhammad Bachu kwa watu wake. Na mimi siku zote nawaambia, mimi nauonea huruma wanaosoma kwa huyu bwana, kwa sababu tumeona ndani ya hii wiki tu ni mtu matango pori tu, matango pori tu, matango pori wiki nzima hii. Huyu mtu mbona azungumze kitu sahihi hata kimoja? Mbona akosea tu? Hivyo vitabu anavyosomesha hali yake ikoje? Sasa ukimwambia hajui hataki kujipimisha kwamba anajua, anatuletea maajabu kama haya. Yaani ukimwambia wewe hujui, anasema hataki. Aya tuambie kama unajua, anakusanya ibara na kuja anazungumza vitu tofauti kabisa tunachozungumza sisi.
Hapa tuambie ni ataraduf, kalimatu alkalimatu almutaradifatu. Kivipi? Mbona ataradufu unaizungumzia wewe Muhammad Bachu sio hilo unazungumzia wanaochuoni wa lugha? Wewe unazungumzia taradufu gani? Na nani kakutangulia katika hilo kwamba ismul masdar sawa na fi'lu madhi, maadamu fi'lu madhi maana yake hadha aliropoka, alafu ismul masdar ikaja ni hadhayanan, uropokaji, utuambie kwamba hii ni ataradufu, hiyo umetoa wapi wewe Muhammad Bachu? Hakuna hicho kitu katika lugha ya Kiarabu, hakuna hicho kitu katika lugha ya Kiarabu. Tayib. Lakini pia wakati wa hoja nyingine hawa wanaochuoni kwenye kuthibitisha uwepo wa ataraduf, innal mutakallima yati bil ismain, mzungumzaji anaweza akaja na maneno mawili almukhtalifatain, almukhtalifain, sababu ni alismain almukhtalifain, anaweza akaja na maneno majina mawili almukhtalifain, yaliyotofautiana, lilmaana alwahidi, majina hayo yenye maana moja, fi makani wahidin, kwenye sehemu moja, taakidan, kwa ajili ya kutilia msisitizo. Kwani mara ngapi unasoma ibara za Kiarabu naambia bwana neno hili neno hili maana ni moja tu? Si mara ngapi unakutana hizo ibara eh? Mtu anakusomesha Kiarabu hapa anatamka maneno mawili anatafsiri kwa maana hii, kwa maana moja tu. Anasema wakati mwingine ibara hizi huwa zinakuja taakidan, kwa ajili ya kutilia msisitizo, ka kauli hii, kama vile kusema kwake jalasa wa qa'ada ala alqabri, Muhammadun jalasa wa qa'ada ala alqabri. Kusema hivi jalasa na qa'ada maana ni moja, lakini ukisema hivi unachokusudia ni kutilia msisitizo. Umeelewana? Kwa hiyo anasema hivi pia linaweza likatumika kwa maana hii. Hawa ni watu ambao almuthbituna litaradufi, wenye kuthibitisha uwepo wa nini? Ataradufu katika lugha ya Kiarabu hawa. Lakini kuna ambao almunkiruna litaradufi, kuna ambao wanapinga uwepo wa taradufu katika lugha ya Kiarabu. Anasema hivi Sheikh katika maelezo, laqad ankara taradufa fi'atun min alulamai qadiman wa hadithan min alarabi wa ghairihim. Anasema hakika wamepinga uwepo wa ataraduf, kikundi cha wanawachuoni kimepinga uwepo wa ataraduf, kikundi cha wanawachuoni min alulamai, katika wanawachuoni, kikundi katika wanawachuoni, qadiman wa haditha, fi'atu min alulama, kikundi katika wanawachuoni, qadiman wa haditha, wale wanawachuoni wa zamani na hawa wanawachuoni wa sasa, min alarabi wa ghairihim, katika wanawachuoni ambao ni Waarabu na wanawachuoni wengine wasiokuwa Waarabu, wao wanapinga uwepo wa taradufu. Akawataja mfano wa kwanza ni Tha'labun, huyu anapinga uwepo wa taradufu, alladhi kana yaqulu la yajuzu an yakhtalifa al-lafdhu wal ma'na wahidun. Huyu Tha'labun anasema haifai, Tha'labu anasema haifai, haijuzu an yakhtalifa al-lafdhu, matamko mawili au matamko yakatofautiana, wal ma'na wahid, na maana ikawa ni moja. Mfano ukasema thu'banu na hayatun. Thu'banu maana yake nyoka, hayatun pia maana yake nyoka, lakini haifai matamko haya mawili ukatumia maana yake ni moja. Uko mbele ngoja kuelewa wao wanapota matamko kama haya huwa wanamaanisha nini? Wanasema qaada na jalasa, wao wanamaanisha nini? Nitakuja kuelewa huko mbele. Pole pole. Sawa hapo eh? Naam. Anasema Ibn Durustawaihi, la yakunu fa'ala wa af'ala. Anasema hivi, haiwi wazni wa fa'ala na af'ala, hizi ni wazni za kisarfu. La yakunu fa'ala wa af'ala, haiwi maneno yenye wazni mbili tofauti, fa'ala wa af'ala. Mfano maneno ambayo yanaingia katika wazni, mfano ba'atha wa arsala. Ba'atha amemtuma, sawa, arsala amemtuma. Sasa anasema maneno yatakapokuwa yana utofauti wake, una wazni, umetofautiana mpaka katika wazni. Neno moja wazni wake ni fa'ala, neno lingine wazni wake ni af'ala, kama ilivyokuwa neno hili ba'atha wa arsala. Mfano nimeutolea kuingiza katika hizi wazni mbili. Anasema hivi, haiwezekani, haiwi maneno haya bimaana wahidin, kwa maana moja. Huku ni ba'atha, ile kule ni arsala. Ba'atha wazni wake ni fa'ala, arsala wazni wake ni af'ala. Maneno haya hayawezi kuwa maana yake ni moja. Kama lam yakuna ala bina'in wahidin, Illa an yajia dhalika fi lughataini mukhtalifataini, sawa eh? Isipokuwa litakapokuja jambo hilo kwenye lugha mbili tofauti, kwenye lugha mbili tofauti. Kuna baadhi ya lugha, baadhi ya maneno yanaingiliana, kama ilikuwa Kiswahili na Kiarabu. Kuna neno kwa Kiswahili linatamka kama lilivyo kwa Kiswahili vile, na Kiarabu pia kama lilivyo pia vile vile, maana ikatofautiana, sawa. Na kuna neno kwa Kiswahili neno lingine, Waarabu neno lingine, maana ikawa ni hii, ikawa ni moja. Ikiwa tamko hilo ni la lugha nyingine, sio Kiarabu, ni la lugha nyingine, sawa, itafaa maana ikaungana moja katika lugha nyingine. Mfano neno milhun, Waarabu kule ni chumvi, kwa sisi tunaita chumvi, chumvi kwetu sisi, Waarabu ni milhun. Haya ni matamko mawili tofauti. Haya matamko kwa sababu lugha ni tofauti, haya matamko mawili yanakubalika maana ikawa ni moja, kwa sababu hizi ni lugha mbili tofauti. Kwenye lugha moja haiwezekani. Si tuko pamoja au nimewacheni? Tuko pamoja hapo eh? Akada. Anasema hivi, fa amma lughatun wahida, ama lugha moja, fa muhalun, hilo jambo haliwezekani. Hilo jambo haliwezekani. Hapa Muhammad Bachu akasema nakupigia mstari hapa, fa muhalun, hilo jambo halipo. Ile kutafsiri alhadhi kwa maana ya hadha na halipo. Yaani azungumza aelewe hata watu wanazungumza nini, wanaochona wanafuna kitu gani, na yeye ananukuu vitu gani, haelewi kabisa. Yeye yuko kwenye mlango mwingine, ukiwa akiwa anatia mlango mwingine. Umeelewana hapo? Eh, naam. Yaani mlango unafunguliwa, sawa eh? Mlango unafanyaje? Unafunguliwa. Yeye au watu wanasukuma gari, tuchukue mfano kusukuma gari. Gari limekwama, si ndio eh? Watu wanalisukuma kwenda hivi, yeye anasaidia, lakini yeye yuko upande kule anasukuma huko anakotoka wenza watu. Yaani badala ya kwenda upande anakwenda upande mwingine kabisa katika kutaka kutoa msaada. Haiko hiki kitu bwana Muhammad Bachu, kitu hakiko. Ataradufu katika lugha ya Kiarabu sio hiyo unayosema wewe, ni tofauti kabisa. Na hakuna mwanachuoni aliyoelezea ataradufu kwa maana hiyo unayosema wewe, hakuna hicho kitu. Tafahamiana eh? Naam. Anasema hivi, famuhalun, basi ni jambo lisilowezekana, an yakhtalifa al-lafdhani, zitofautiane matamko mawili, wal maana wahid, na maana ni moja, kama yadhunnu dhalika, kama wanavyodhani hilo, kathiru minal lughawiyina wan nahawiyina, wengi katika wanaochuoni wa lugha na wanaochuoni wa nahwu wanavyodhani hivyo, kama wanavyodhani hivyo, tofauti kabisa. Kwa wanaochuoni wengi wamekwenda kwa msimamo ule wa kwanza, wanaochuoni wengi wa lugha na wanaochuoni wa nahwu, kwamba ataradufu ipo. Qul a'udhu birabbil falaq, ukasema al-falaq ni asubh, falaq ni asubuhi, sawa. Kwa maana yake matamko tofauti, maana ni moja. Wanachuoni wengi wamekwenda hivi. Sheikh anasema hivi hapa, hili jambo Ibn Durastawaihi, hili jambo haliwezekani kwenye lugha moja, kama walivyokwenda hivyo wanawachuoni wengi wa lugha na wanawachuoni wengi wa nahau. Akaendelea maelezo yake mpaka kutenga, akasema hivi, walaysa yajiu shay'un min hadha albabi, na akiji kitu chochote katika mlango huu illa ala lughataini mutabayinataini, isipokuwa kitakapokuwa kwenye lugha mbili ambazo ziko tofauti tofauti, kama ilikuwa Kiswahili na Kiarabu. Waswahili mtamka neno lingine, maana ikarudi kwenye kitu kimoja. Waarabu pia tamko likawa lingine. Matamko haya mawili ni lugha mbili tofauti, lakini matamko yanaelezea kitu kimoja. Sawa eh? Naam. Haka. Sisi tunaelewana? Hii inaitwa at-taraduf. Hiyo anasema Muhammad Bachu wote al-hadi na al-hadayan, hii ni at-taradufu. Wanawachuoni wengine wanaunga mkono msimamo wake Muhammad Bachu. Hapana, ametamka mwenyewe, amejidanganya mwenyewe na amejiunga mkono mwenyewe. Hakuna mwanachuoni anaunga mkono katika hili. Tumeelewana? Hakika. Sasa Ibn Faris ana maelezo katika watu wenye kupinga taraduf. Ibn Faris anasema hivi, alladhi yaqulu fi hadha anna al-isma wahid wa huwa as-sayf wa ma ba'dahu min al-alqabi sifatun. Sawa eh? Huyu Ibn Faris alladhi yaqulu fi hadha, Ibn Faris ni yule ambaye anasema katika jambo hili anna al-isma wahid, hakika jina linakuwa moja, wa huwa as-sayf, nalo ni as-sayf, wa ma ba'dahu, na yale majina mengine yanayofuatia yale ambayo wale wanasema mwanzo wanasema yanarudi kwenye maana hii, yale majina yanayofuatia yale Min al-alqabi, katika matamko mbalimbali, sifatun ni sifa tu, jina ni moja. Wa madhhabuna, na madhehebu yetu, anna kulla sifatin minha maanaha, kwamba kila sifa katika hizo sifa zitakazokuwa zinataja neno saif, hapa maana yake ndio kwenye saif, sawa. Hizo sifa hizo, haya majina mengine hajazingatia kama ni jina, kwamba ni jina moja, yeye kazingatia jina ni moja, yale matamko mengine yale ni sifa. Anasema na madhehebu yetu kila sifa katika zile sifa lina maana yake, ghairu maana al-ukhra, maana hiyo haipo kwenye maana nyingine. Sawa eh? Maana hiyo ipo kwenye maana nyingine. Kwa mfano kabwatun, hafwatun, saqtatun, zallatun. Hapa yanakuambia jina ni hili moja, zilizobakia hizi ni sifa, na zikichunguzwa kwa undani utaona kwamba kila sifa kuna kitu inamaanisha. Lakini sifa hizi zinarudi kwenye neno moja, lakini ni sifa, neno ni moja. Si mnaelewa hapo eh? Hawa wanazungumzia kitu hicho. Kadhalika katika almunkiruna litaradufi ni mtu mmoja anaitwa Abu Hilal al-Askari. Tumemtaja hapa katika maelezo ya mwanzo kabisa Abu Hilal al-Askari kwamba ni yule aliyetunga kitabu kinachoitwa Al-Furuqu al-Lughawiyya. Abu Hilal al-Askari yeye anasema hivi: anna kulla ismaini yajriyani ala ma'na min al-maani fi lughatin wahida. Anasema anna kulla ismaini, hakika kila majina mawili, yajriyani ala ma'nan min al-maani, yanapita kwenye maana moja katika maana, fi lughatin wahida, katika lugha moja, yaktadhi, sawa eh, yaktadhi kullu wahidin minhuma khilafa ma taktadhihi al-akhar, khilafa ma yaktadhihi al-akhar. Sasa itakuwa hivi, sawa eh? Anasema hivi, kila tamko moja katika matamko haya mawili yaktadhi, linafidisha, kula wahidin minhuma, kila tamko moja katika matamko hayo, khilafa ma yaktadhihi al-akhar, sawa, kinyume na vile ambavyo linafidisha tamko lingine. Tamko hili linaelezea kitu kingine na tamko hili linaelezea kitu kingine. Wakad alafa kitaba al-Furuq al-Lughawiyya, na ametunga kitabu kinaitwa kitabu al-Furuq al-Lughawiyya. Qad alafa kitaba, na ametunga kitabu amekita kwa jina hili la al-Furuq kwenye mabano al-Furuq al-Lughawiyya linaqdi fikrati at-taradufi wa ibraz al-ikhtilaf baina hadhihi al-kalimat. Amekitunga kitabu hicho. Anaitwa nani huyo? Abu Hilali al-Askari ameandika maneno haya. Kadhalika katika wanaochuoni wanaopinga ataradufu ni mwanawachuoni anaitwa Al-Baydawi. Hawa ni katika wanaochuoni wa lugha wanaopinga uwepo wa ataraduf. Al-Baydawi alladhi jazama fil minhaji, huyo amekata kauli katika kitabu cha Al-Minhaji anna taraduf ala khilafi al-asli wal aslu huwa at-tabayun. Anasema kwamba ataradufu hii ni kinyume cha asli. Asli ni atabayun, kila neno lina maana yake, sio kila neno linatumika kivyake, kila neno lina maana yake. Sawa, hiyo ndio asli. Ataradufu ni kinyume cha asli. Nani amesema maneno hayo? Al-Baydawi, katika wanaochuoni wa lugha. Hawa ndio wanaochuoni wanazungumzia ataradufu, na wao pia wana hoja zao. Anasema hivi, Thalabu ameelezea la yajuzu an yakhtalifa al-lafdhu wal ma'na wahid lianna fi kulli lafdhatin ziyadatu ma'na laysa fil ukhra. Anasema hivi, sababu ya kutokuwepo ataraduf ni kwamba haifai kutofautiana matamko na maana ikawa moja, kwa sababu katika kila tamko kuna ziada ya maana. Dhahaba na intalaqa tunayosoma yote yameenda, lakini ukifuatilia kiundani kabisa tamko moja katika hili kuna ziada ya maana. Sio, naelewa? Haya anayazungumza nani? Anayazungumza Thalab. Anasema laisa fil ukhra, ziada hiyo ya maana haipo kwenye neno lingine. Fa fi dhahaba, katika neno dhahaba, laisa fi madha, haina maana neno madha. Dhahaba na madha si maana moja. Katika neno dhahaba haipo katika maana ya madha. Muhammad Bachu anatuambia alhadhayani na alhadhi, hizi ndo ataradufu, haifai moja kutumika kwenye maana nyingine. Wanawachuoni hawa wamesema hivyo, yaani hao wanaotaja mimi anasema wanamsupport yeye kwa hicho anachokisema. Abadta nujaa, peleka mbali malisho Muhammad Bachu. Sasa yeye ukimwambia hajui anakasirika. Wengine wanasema kwa nini umwambia hajui? Unamtukana. Kwa nini kumwambia hujui bwana unamtukana bwana? Sio tu si hilo bwana.
Kwa nini imekuja katika hadithi Allah atakapofukuza baadhi ya watu katika uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atamwambia mtume wake, innaka la tadri ma ahdathu ba'da, wewe hujui waliozusha baada yako. Allah anamwambia mtume wake, Allah akamtukana mtume wake. Kumwambia neno mtu hujui si tusi. Katika ilmu ni wewe kama kitu ukijui sema sijui, ukisema hivyo hujajitukana. Sawa? Sio tusi. Ukisema ni tusi maana yake utasema mtume aliyekutukana. Kwa sababu mtume alimuita Abul Hakam, alimuita nini? Abu Jahal. Wao walimuita Abul Hakam wakamuita Abu Jahal, baba wa ujinga. Ndio maana mtume alimtukana. Ujinga sio tusi, ujinga ni sifa. Imethibiti hiyo katika Qur'ani na Sunna. Ni sifa ambayo mtu anakuwa nayo kutokujua kitu. Sifa hii haingii katika tusi. Kuna sifa zinaingia katika tusi. Mfano mimi ukiniambia bwana baba yako katika dini anajua, babangu mimi namfahamu mwenyewe. Nitakwambia babangu mimi katika dini mjinga. Sawa? Hapo ndo nimemtukana babangu. Si ajui hata alif. Nitakwambia bwana babangu katika dini mjinga. Siende kusoma kwake. Sijamtukana. Lakini siwezi kusema babangu mimi ni mshamba. Hapo nimemtukana, si ndio? Kwa kuna tofauti. Huwezi kufananisha maneno kwamba mjinga na mshamba ni maana moja. Bwana mimi mke wangu katika dini bwana ni mjinga, nataka aanze mwanzo. Sawa? Tofauti na umlete mke wako kuja kusema bwana huyu mke wangu mimi ni huyu mke wangu mshamba huyu. Hapo umemtukana. Kuna tofauti ya maneno. Tuelewana? Ni rahisi mtu kusema babangu mimi ni mjinga kwenye Qur'ani, lakini ni ngumu kusema babangu mimi ni mshamba. Huwezi kusema hivyo. Si ndio? Inawezekana, wala si tusi. Sasa Muhammad Bachu kadri anavyozidi kutuweka mezani na kutufafanulia vile alivyokuwa navyo yeye, ndio ule ujinga wako unazidi kudhihiri katika jamii kwamba huyu bwana bado ni mjinga. Anazidi kukaza misuli kuelezea, bado ni mjinga, bado ni mjinga. Salama yake ni kunyamaza tu, mbona azidi kudhalilika hivi? Sasa wanaofuatilia darasa lao la nahau watamuonaje baada ya ufafanuzi huu wa leo? Kwamba ataradufu haihusiani na masdar, sawa, na ismul fa'il au fi'lu madhi na fi'lu mudhari kwenye neno moja. Hapana, haya ni matamko mawili tofauti. Asbabu taradufi, sababu za kupatikana ataraduf ambazo wanaochuoni wanazitaja. Ya kwanza wanasema ni fuqdanu alwasfiyya. Ya pili wakasema ikhtilatu lahajati alarabiyya, ikhtilatu allahajati alarabiyya, kutofautiana lahaja za Waarabu. Sawa eh? Tunaishia hapa kwa leo katika somo hili la ataradufu. Tukija tena katika kipindi kijacho tutaendelea na taarikati zetu kuhusiana na Muhammad Bachu. Sisi kabla ya kujibu, kwa sababu maswali yake yote aliyotengeneza yametokana na ufafanuzi wake huu aliotoa. Maswali aliyouliza jana yale, sawa, yametokana na ufafanuzi wake huu aliotoa. Ufafanuzi aliotoa tumeona si ufafanuzi wa sawa. Sasa hii jibu maswali yake, kwanza atupe ushahidi mwanachuoni gani anayesema utofauti wa fi'lu madhi na masdar au ismu fa'ili na masdar inaingia katika ataradufu. Sawa, kwa sababu maswali yake yamelingana na ufafanuzi wake huu, ufafanuzi wa kimakosa. Kwa akitumia kwanza kauli wanachuoni inaonyesha kwamba ufafanuzi wake pia ni katika taradufu, tutamjibu maswali yake ambayo ameeleza. Nakifu huna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.